بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bado tu katika sura Sad, katika darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, bado tupo katika sura Sad. Yaqulu Allah Ta'ala: jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab, jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Hawa Makuraish ni jeshi ambalo huko ni lenye kushindwa miongoni mwa majeshi ya mashirikina. Jundun, hawa Makuraishi ni jeshi ambalo au ni jeshi ma hunalik ambalo huko mahzumun lenye kushindwa min al-ahzab, miongoni mwa majeshi ya washirikina. Kadhabat qablahum qaum Nuh, walikadhibisha kabla yao qaumu ya Nuh, wa Ad na Ad, wa Fir'aun dhul autad, na Fir'aun mwenye vigingi au al-autad mwenye majeshi, pia katika maana zake, au dhul autad, Fir'aun dhul autad, na Fir'aun mwenye nguvu. Na hii ndio maana iliyo sahihi zaidi, al-autad kwa maana ya nguvu. Kwa mujibu wa sahibu al-Jalalain, yeye ametafsiri kwa autad kwa maana ya vigingi, kana yatidu, alikuwa akiwafungia watu kwenye vigingi hivyo. Kisawabu al-autad kwa maana ya quwwa. الصحيح المراد بالأوتاد هنا ما كان عليه من القوة التي ثبت بها ملكه، كأوتاد الخيمة، كما vile vigingi vya hema, تثبت به الخيمة. وكذبت قبلهم قوم نوح، ولكذبش قبل yao jamaa wa Nuh, وعاد نعاد pia wamekadhibisha, wamekadhibisha qabla alladhina kadhabuhu, wamekadhibisha hao kabla ya wale ambao wamekadhibisha wewe, min Quraish wa min alyahud, kabla walikadhibisha wewe katika Makuraish na katika Mayahudi. Walitangulia wengine walikadhibisha kukadhibisha mitume, walimkadhibisha Nuh alayhi salatu wassalam, na Ad walimkadhibisha Hud alayhi salatu wassalam, na Firaun alimkadhibisha Musa. Inasema kadhabat qablahum. Imeletwa ta utanisi katika kadhabat pamoja na kwamba qaumun ni mudhakkar, lakini hapa kwa kuzingatia maana ndio maana imefanya taanisi lafzi lake, lianna alqauma jamaatu, qaum maana yake ni jamaa, wa kullu jam'in yajuzu ta'nithuhu, na kila jam'i inajuzu kuifanyia taanisi. Kwa hiyo hapa ifanyia taanisi kama alivyosema Ibn Malik rahimahullahu ta'ala katika Alfia, watta'u ma'a jam'i siwa salim min mudhakkar katta'i min ihda al-labin, watta'u ma'a jam'i, na ta'u pamoja na kundi, tau ya taanithi pamoja na kundi, siwa salim, isiyokuwa jamu mudhakkari salim, min mudhakkarin au siwa salim min mudhakkarin, isiyokuwa jamu ya mudhakkari salim, katta'i min ihda al-labin, ni kama ile taa pamoja na mufrad ya labin, pamoja na mufrad ya labin, labinatun. Kwa hiyo ndio maana ikaja kadhabat kwa kuzingatia maana, wa ila lafdhi lake lafdhi la mudhakkar. Kwa walikadhibisha kabla yao kaumu ya Nuh, watu wa Nuh walikadhibisha kumkadhibisha Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye awwalu rasulin ila ahli al-ard, ndiye mtume wa kwanza kwa watu wa ardhini, kama anavyosema Allah, walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima, na wallahi hakika tulimtuma tumempeleka Nuh na Ibrahim, waja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwata wal-kitab, na tukajalia katika kizazi chao utume na kitabu.
Na lau kama kungelikuwa kuna yoyote kabla ya Nuh, basi isingekuwa katika dhuria ya Nuh, isingetajwa wala isingekuwa katika dhuria ya Ibrahim. Kwa hiyo tufahamu kwamba kutokana na hawa ndio wametokana manabii. Kwa hakukuwa na nabii kabla yao, yani kabla ya Nuh alayhi salatu wassalam. Na hilo limekuja wazi katika sunna, hadithi ya shafaa ile ndefu, watu watamwendea Nuh alayhi salatu wassalam. Mtume صلى الله عليه وسلم asema anna an-nasa yatuna ila Nuh, kwamba watu watamwendea Nuh alayhi salatu wassalam, fayaquluna lah, watamwambia anta awwalu rasulin arsalahu Allah ila ahli al-ard, wewe ndiye mtume wa kwanza ambaye Allah tabaraka wa taala alimtuma kwa watu wa ardhini. Kwa awwalu rasul ni Nuh alayhi salatu wassalam. Ama yale ambayo hutajwa katika vitabu vya tarikhi au katika baadhi ya tafsiri kwa kuegemea baadhi ya Israiliyat kwamba kabla ya Nuh kulikuwa na Nabiullah Idris, kabla ya Nuh alikuwepo Idris. Hii ni khata. Hakuna hadithi sahihi sarih katika hili, hakuna hadithi iliyo sahihi sarih kwamba Idris alikuwa ni kabla ya Nuh, kwamba Idris alayhi salatu wassalam alikuwa kabla ya Nuh. Hakuna nas iliyo sahihi, bali hadithi sarihi kabisa ni sahihi, hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Watu watamwendea Nuh alayhi salatu wassalam, watamwambia anta awwalu rasulin arsalahu Allah ila ahli al-ard, wewe ndiye mtume wa mwanzo kabisa, na hajasema uongo katika hili. Ama Adam alayhi salatu wassalam kana nabiyya min al-anbiya, ni nabii. Ama mtume aliyepelekwa kwa watu wa ardhini wa kwanza alikuwa ni Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo inatakiwa lifahamike, si kwamba halijatajwa swala la Idris, limetajwa katika vitabu vya tarikh, limetajwa katika baadhi ya tafasiri na mufassirun wametaja, lakini kwa kuegemea Israiliyat na ahadithi ambazo hazijathibiti. Na sisi umda yetu katika mambo ya itikadi, al-imanu birrusul, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi bil yawmil akhir, al-iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Sisi imani yetu imejengwa juu ya alkitabu wa sunna as-sahiha, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili lazima lifahamike, ndio maana tulifanya tambihi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alimleta Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam, walipomkadhibisha naye akakata tamaa na wao baada ya kuwa wameyakini kwamba hawataamini tena, kama alivyoambiwa na Allah tabaraka wa taala, na yeye akamwelekea Allah jalla wa ala sema inni kullama da'awtuhum, na hakika mimi kila wakati kila ninapowalingania wao, litaghfira lahum, ili wewe uwasamehe wao, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanajaalia wanatia tindi za vidole vyao katika masikio yao, wastaghshaw thiyabahum, na wanajifunika nguo zao, waasaru wastakbaru istikbara, na wanaendelea mno katika batil na wanatakabari kutakabbar. Pia alimwambia Allah, inni maghlubun fantasir, hakika mimi ni mwenye kushindwa, ninusuru. Allah akamuitikia Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, tukambeba katika jahazi tukawaangamiza wale wengine, tajri bi a'yunina. Kwa hiyo Nabii Nuh alayhi salatu alitaabika na jamaa zake, wama amana ma'ahu illa qalil, miaka yote aliyokaa, lakini hawakuamini pamoja na Nuh isipokuwa watu wachache tu. Wama amana ma'ahu illa qalil, kama ilivyokuja katika sura Hud. Kwa hiyo kaumu ya Nuh walikadhibisha, kadhalika Ad na Firaun dhul autad. Ad ni kaumu Yahud. Nabii Hud alayhi salatu wassalam alitumwa kwa watu wa kabila la Ad walioko huko Ahqaf, akatumwa kwao akawalingania, na alikuwa ni watu wenye nguvu mpaka wakawa wanajivuna na kujiona kwa zile nguvu walizopewa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma 'ad ama 'ad fastakbaru fil ardi bighairi alhaq, wao walitakabari katika ardhi pasi na haki. Waqalu man ashaddu minna quwwa, wakasema ni nani aliyekuwa na nguvu zaidi kuliko sisi, ni nani mkubwa zaidi kwa nguvu kuliko sisi? Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi hawaoni kwamba Allah tabaraka wa taala ambaye amewaumba wao ndiye mwenye nguvu zaidi kuliko wao? Wao hilo walioni. Wakanu biayatina yajhadun, walikuwa kwa aya zetu wanazikanusha. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala Akawaangamiza wao pale ambapo walikuwa sasa wanatumai na kutamani rehema ya Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawapelekea upepo uliobeba changarawe, na wakaona kama vile ni wingu linakuja kunyesheleza mvua. Walipoliona wakasema hadha aridhun mumtiruna, hili ni wingu lenye kutunyesheleza mvua sisi. Allah ambaye bal huwa mastajaltum bih rihun fiha adhabun alim. Nawaambia bali ni lile ambalo nyinyi mlikuwa mnaliomba kwa haraka, nao ni upepo ambao ndani yake kuna adhabu kali. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza watu wa Ad. Katika aya nyingine kule katika suratul Haqqa akasema kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, wakawa wamepeperushwa na upepo ule wakaangushwa chini kana kwamba wao ni vigogo vya mitende vilivyo wazi katikati. Wa Firauni dhul autad, na Firauni mwenye nguvu, nguvu za kuthibitisha ufalme wake. Alikuwa malikan qahira li Misra jabbaran anida, alikuwa ni mfalme jeuri mwenye inadi susuavu. Aliwatawala watu wa Misri akawagawa makundi na wengine akawafanya watumwa akawadhoofisha, na akajinadi mbele za watu akatangaza kabisa akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu aliye juu zaidi, Mola mkuu. Pia vile vile akajinasibu na kujifakharisha na vitu ambavyo hakupewa, hana yeye, lakini katika leo, katika namna ya kuwatisha watu wake akasema alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, hivi sio mimi mwenye ufalme wa hii Misri, mimi si ndiye mfalme wa hapa Misri, na hii mito inapita chini yangu, hamuoni kwamba mito hii, mto wa Naili huu ni wangu mimi? Wakati amezaliwa ameukuta, lakini ajinasibu kwamba ni wake, kwamba kama vile yeye ndiye aliyeuumba. Kibri. Alimdharau Musa alayhi salatu wassalam, akasema am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, hivi mimi ni mbora zaidi kuliko huyu ambaye yeye ni mtu duni wala hakurubii kubainisha maneno. Yani nataka mnifanishe mimi na Musa wapi kwa wapi? Mimi ni mtu bora, Musa mwenyewe hawezi kuzungumza akaeleweka mbele za watu. Kwa hiyo akajinasibu kwa mambo mbalimbali na akajifakharisha kwa kujiona yeye ni bwana mkubwa sana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimuangamiza Firaun alayhi la'inullah tatra. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akawataja kaumu ya Saleh akasema wa Thamud, na watu wa Thamud, wa qaumu Lut, na watu wa Lut, wa ashabu al-aikah, na watu wa vichakani. Ulaika al-ahzab, hao ndio majeshi au hayo ndio majeshi. Waliangamizwa Thamud. Thamud ni watu wa Saleh alayhi salatu wassalam, walikuwa ni watu wa sehemu za Hijri. Hivi sasa kunaitwa Madainu Saleh, ni mji uko ndani ya Saudi Arabia. Ahqaf ni sehemu iko ya Yaman, watu wa Hud yani Ad. Thamud ni watu wako katika sehemu ya Madain. Walipelekewa Nabii Saleh alayhi salatu wassalam, wakampinga, hawakumkubali, hawakumwamini. Walimwamini ni watu wachache tu. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea Nabii Saleh muujiza mkubwa na aya adhima, nayo ni ngamia jike. Walimwambia kama kweli wewe ni mtume wa Allah, hebu toa ngamia hapa kwenye jabali. Allah subhanahu wa ta'ala akamwezesha hilo, akatoka ngamia pale, ikawa wanamkamua ngamia yule na wanakunywa maji katika kisima kile kwa zamu. Lakini jamaa hawa kwa sababu ya nguvu walizopewa na ujabaruti waliokuwa nao, kwa sababu katika sifa zao walikuwa yatakhidhuna min aljibali buyuta, wanachonga katika milima nyumba, na mpaka leo athari zao zipo mpaka hii leo. Madainu Salih iko vile vile, nyumba walizozichonga majabali ya mawe wamechonga, imekuwa ni nyumba, walikuwa wakiishi katika miji hiyo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anapita hapo Madainu Salih sehemu za Hijri, akielekea kule Tabuk, katika vita vya Tabuk, alipopita mahali pale, faqanna ra'sahu, akaufunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunika kichwa chake na akaongeza mwendo, wa asra fi sayf, akaongeza mwendo ili apite haraka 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 haraka. Lakini akatoa maagizo mpaka leo itakiwa watu wayafuate. Akasema la tadkhulu ala haula'i alqaum almu'adhabin illa wa antum baqun, la tadkhulu ala haula'i alqaum almu'adhabin illa wa antum baqun, msiingie mahali, msiingie kwa watu hawa walioadhibiwa isipokuwa na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kulia. Ukiingia hapo basi ulie. Fa in lam takunu bakin, na mkitolia, fala tadkhulu alaihim, msiingie juu yao, an tusibakum ma asabahum, yasije yakawapateni nyinyi, yakawasibu nyinyi yaliyowapata wao.
Yasije yakawasibu nyinyi yaliyowasibu wao. Kwa maana mahali ambapo watu wameadhibiwa, kwamba hapa ndipo walipoadhibiwa watu fulani, basi nyinyi msiende hapo, ila umekwenda hali ya kuwa wewe unalia. Kama ikiwa hamwezi kulia kwa hilo, kwa kukumbuka ile adhabu ya Allah jalla wa ala, msiingie hapo, kwa sababu yasije yakawasibu nyinyi yale yaliyowasibu wao, yani adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, akhrajahu ash-Shaykhan, ni hadithi Ibn Umar. Lakini leo utaona watu wanakwenda sehemu kama hizo na kamera zao au na simu zao, alafu wanapiga picha kama vile ni sehemu za kumbukumbu fulani hivi, wanaingia sehemu kama hizo, sehemu mbalimbali. Na ndio maana pia katika sunna watu wakifika katika Wadi Muhassir, wanapokuwa wanakwenda zao Arafa au wanarudi, ni sunna pale kwenda kwa haraka, watu wasisimame, kwa sababu ndipo walipoadhibiwa ashabul fil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi alfil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Waliadhibiwa katika sehemu ya Wadi Muhassir kabla hawajaingia Makka. Allah subhanahu wa ta'ala arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Kwa hiyo watu hawajali hilo, wanaona kila sehemu ni sehemu ya kumbukumbu, kila sehemu ya kufurahia. Tunakwenda kutembea mahali fulani kafurahie. La tadkhulu ala haula'i alqaumi almu'adhabin illa wa antum baqun fa in lam takunu bakin fala tadkhulu alayhim an yusibakum ma asabahum, isije kukupateni nyinyi yale yaliyowapata wao. Kwa Madain Salih ndio mahali walipokuwa kaumu ya Salih. Kadhalika akasema wa qaumu Lut, na watu wa Lut. Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtoto wa ndugu yake Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim ana ndugu yake, huyo ndugu yake ndio baba yake Lut, na Lut ndio mfuasi wa kwanza au ndio mtu wa kwanza kumwamini Nabiullah Ibrahim. Faamana lahu Lut, akamwamini yeye Lut. Lakini kisha Lut Allah tabaraka wa taala akampa utume na akampeleka akamtuma kwa jamaa wa miji ya Sodoma, aende akawalinganie huko. Hawa jamaa katika tabia yao, tabia zao walizokuwa nazo, walikuwa wakiwaingilia wanaume, wakiwaingilia wanaume wenzao. Wanaume walikuwa wakiwaingilia wanaume wenzao mpaka Lut alayhi salatu akawa anawaambia, atatuna dhukurana min alalamin, hivi mnawaingilia wanaume katika ulimwengu. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mnaacha kile alichowaumbia nyinyi Mola wenu kwa wake zenu. Yani vipi unamuingilia mwanamume, anamuingilia mwanamume mwenzie? Ikiwa mbuzi hawezi kumuingilia beberu, hawezi kumuingilia beberu mwenzake. Ng'ombe hawezi kumpanda ng'ombe mwenzake dume. Kuku hivyo hivyo, jogoo akampanda jogoo, utaona kitu kama hicho. Lakini vipi atatuna dhukurana min alalamin, vipi nyinyi mnawaingilia wanaume katika ulimwengu? Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mnakiacha kile ambacho amekuumbieni nyinyi Mola wenu kwa wake zenu. Wakajibu majibu ya jeuri kabisa, wakamfanyia istihzai Lut alayhi salatu wassalam, wakafanya waliofanya ujeuri. Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza wao, akawaletea malaika, akainyanyua, akaichota ardhi yao. Faj'alna 'aliyaha safilaha, tukaifanya ile sehemu yake ya juu kuwa ni sehemu ya chini. Yani walifukizwa katika ardhi, walichotwa wakapigwa. Kadhalika amtarna alaihim hijaratan min sijil, tuliwapiga kwa mawe ya udongo mkavu, wakaandamishwa na kupigwa kwa mawe kwa sababu ya jarima walioifanya shanaa, ambayo haijawahi kutokea kwa viumbe wowote isipokuwa wao. Kwa hiyo haya mambo yalipita huko nyuma, lakini yamerudi tena upya katika karne hizi. Leo wana haki sasa, wana haki zao, huwezi kuwasema. Na baadhi ya mataifa watu wa masharti, tukitaka kuwasaidia basi mashoga nao wapewe haki zao, wachunge zichungwe haki za kibinadamu, na wao pia binadamu wana hisia zao, waruhusiwe. Mkikataa msaada wafungwa au wapunguzwa. Bali ni mambo yameathiri mpaka katika sehemu ambazo zinaonekana kwamba ni sehemu hizi za kidini, kwenye makanisa makubwa makubwa yamekuwa ni mambo ya aibu, na makesi yako mengi katika hayo. Udhalilishaji wa kijinsia yametajwa na kadha wa kadha huko, na baadhi ya makanisa makubwa makubwa yamepata aibu na kashfa kwa jambo kama hili, na jambo kubwa linaendelea. Bali wengine wanasibishwa ni viongozi wakubwa kabisa, lakini tabia yao ndio hiyo, wengine marais, wengine mawaziri, lakini na hiyo kwenye chama hicho.
Alhamdulillah, Waislamu katika sehemu zao wamesalimika kwa kiasi kikubwa sana, ila wachache wenye kutuhumiwa, ila wachache katika wenye kutuhumiwa. Kwa ni jambo baya kabisa, ni jarima shanaa, si jambo zuri. Wa ashabu al-aika, na watu wa vichakani. Hao watu wa vichakani wanakusudiwa ni jamaa wa Shuaib alayhi salatu wassalam, kwa sababu al-aika ni al-ashjaru al-multafu ba'daha ila ba'd, ni miji, yani ni miti iliyofungamana, miti iliyojifunga funga, pana miti mingi. Ashabu al-aika, huku ndiko alipopelekwa Nabiullah Shuaib alayhi salatu wassalam, wakamfanyia jeuri kubwa Nabiullah Shuaib, kwa kwambia sema, qalu ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqul, ewe Shuaib, sisi hatufahamu mengi katika unayosema, hatukuelewi sisi. Wa inna lanaraka fina dhaifa, na hakika sisi tutakuona wewe kwetu sisi ni mtu dhaifu. Walaula rahtuk larajamnak, lau kama sio hawa, si kikundi chako hawa jamaa zako, sisi tungekupiga kwa mawe wewe. Wama anta alaina biaziz, wala hukuwa wewe kwetu sisi ni mtu mwenye nguvu, mtu mtukufu, wewe ni mtu dhalili. Kadhalika walimwambia Nabiullahi Shuaib, kama alivyosema Allah, qalu ya Shuaib, wakamwambia ewe Shuaib, asalatuka taamuruka an natruka ma yaabudu abauna, hivi swala zako ndizo ambazo zinakuamrisha wewe tuache kile ambacho walikuwa wanakiabudu wazee wetu, au an naf'ala fi amwalina ma nasha'u, tuache tusifanye katika mali zetu kile tunachokitaka. Innaka la anta alhalimu rashid, basi wewe ni mtu na hikma sana, walifanya muongofu sana, yani watushinda hata sisi. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha Nabiullahi Shuaib. Faakhadhahum adhabu yaumi dhulla, ikawachukua wao adhabu ya siku ya kivuli, ilitoka kama jivuli hivi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza. Baadhi ya ahlul ilm wanasema walipatwa na joto kali kabisa, joto kweli kweli. Sasa joto lile limeshtadi pakaletwa alghamama, kiwingu kikawa kimewafunika, wakasema ule tu, wakaita tujifunikeni katika hii kivuli. Fa idha hiya ashaddu harra, mara ikawa kile kiwingu chenyewe ni kikali zaidi kwa joto kuliko vile walivyokuwa wakiungua na jua. Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu na wao, na habari zao zimeelezwa katika sura Hud, na habari zao pia zimeelezwa katika sura Ash-Shu'ara, na maelezo yako wazi katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala asema ulaika al-ahzab, akaleta ismu ishara ya ba'id, ya mbali. Wa biula ashir li jam'i mutlaqa والمد أولى ولدى البعد انطقا بالكاف حرفا دون لام أو مع واللام إن قدمتها ممتنعة. ابن مالك يسمى وبأولى أشر لجمع مطلقة والمد أولى أولى والمد أولى ولدى البعد انطقا بالكاف، سما أولئك أولئك kwa umbali, sema hao. Sasa kwa nini wametumiwa ulaika? Wanasema sigha hii ya bu'd imma lidunuwi manzilatihim, ima kwa kuwa kule kwa karibu ile daraja yao, au wabu'diha an sawabi, na kuwa mbali kwao na ule usawa, wako mbali kabisa na usawa, wanasema ulaika. Au imma liuluwiha bi'tibari halihi, imma ni kwa sababu ya kuwa juu kwao kwa kuzingatia ile hali yao allati kanu alaiha, ambao walikuwa nayo min at-tughyani wal-utu, katika kule kuchupa mipaka na jeuri, kwa sababu ulaika la yusharu biha ila shay'i al-ba'id uluwan, wa utukufu, haishiriwi illa ila shay'i al-ba'id, ambayo kitu ambacho kiko haishiriwi isipokuwa kitu kilichokuwa mbali. Sasa umbali, ima umbali wa haki au umbali kwa kuzingatia ile hali yao, namna walivyopea katika jeuri na kibri.